Ni mwaka mmoja tangu ufukuzi wa miili kusitishwa msituni Shakahola, awamu ya tano ikianza leo. Shughuli nzima ilifanywa mtaa unaosemekana kuwa uliongozwa na jamaa aliyeitwa Mugambi, ambapo miili saba ilifukuliwa.
We identified three graves, and in these three graves we were able to exhume about seven bodies. One of the graves actually had four bodies, while the other two had one each.
Ni eneo walimoishi baadhi ya wafuasi wengi wa dhehebu hilo potovu la kufunga hadi kufa, nyumba na hata mali yao ikisalia baada ya kufa na wengine kutoweka au kunusuriwa. Maafisa walioendesha shughuli hiyo walitumia teknolojia ya GPS kupata makaburi hayo yanayozidi 50.
The soil is loose, so it helps us very, very well much to identify the graves. And as you've been here today with us, you've noticed that any place where we suspect by using those criteria, we've been actually finding bodies inside.
Ingali bado kuna changamoto hasa kutokana na mrundiko wa miili ambayo haijachukuliwa na familia za walioangamia, ikisemekana ni miili 32 pekee iliyopeanwa kwa familia kwa ajili ya maziko.
There was an issue with the government chemists who had not had some reagents, but they've gotten reagents, and we expect that within the next one month they'll be able to have analyzed the bodies which are there with them, so that as we exhume, we'll be also able to release the bodies which are there, so that now we can create also space.
Idadi ya wafu wa Shakahola kufikia leo ni 436. Miili zaidi inaendelea kupatikana Shakahola na kuibua hisia mseto hasa kuhusu idadi ya wafu walioangamia na iwapo wote watapatikana. Kevin Mutai, NTV, nikiwa msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi.